Yuboxtv.
Safari yangu imekuja kuishia LAHE Hotel, sehemu ambayo wasanii ambao waliongozwa na Gnako katika Kitimoto Minitape Tour jijini Mwanza wamefikia hapa na kuishi. Mimi nakukaribisha tu, kaa hapo kwenye YouTube channel yetu, Instagram, Facebook na Twitter, tunafahamika kama Yuboxtv. Vitu vingi sana tumevipanga kwenda kuzungumza nao. Humu ndani kuna Country Boy, kuna Young Lunya yule mbuzi, lakini pia kuna Gnako, G Warawara, bila kusahau madancers wengi sana. Hapa ni Lahe Hotels and Lodge. Mniaje bro?
Shwari, mambo vipi?
Poa tu. Hongera kwa performance ya jana, ilikuwa ni unyama sana.
Asante sana. Asante.
Sawa, sasa mimi hapa nina vitu vichache tu nataka nikuulize.
Ndio.
Hivi ukiwaga stejini, mtu gani ambaye unatamani sana uperform naye? Kwa sababu jana ulikuwa umeperform na Mimi Mars and it was lit. Mtu gani ambaye unapenda sana kuperform naye?
Mimi huwaga na perform mwenyewe mara nyingi, lakini ikitokea kama kuna nafasi ya kuperform na mtu mwingine, msanii yoyote ambaye ni mzuri, mimi naweza nikaperform naye.
Uzuri wa msanii yoyote huwa unauangalia kwa kitu gani? Kwa kigezo kipi?
Uwezo wake wa kuimba, uwezo wake wa kucheza na stage, uwezo wake wa kazi zake na nini, yeah.
Katika nyimbo zako zote ambazo umeshaziachia hata ambazo bado ziko stock, ni wimbo gani ambao huwa ukiuperform nasema kabisa hapa hapa najisikia vizuri sana?
Fimbo.
Wimbo eh?
Yeah.
Kwa nini huo
Kwa sababu ndo single yangu ambayo imefanya vizuri zaidi.
kuliko single nyingine zote?
Yeah.
Sawa, ukiingia pale kwenye bio yako kuna Intersoucerecord.
Yeah.
Ni label au ni kitu gani?
Ni watu ambao nafanya nao kazi, yeah.
Ambao ndani yake yupo nani na nani?
Washikaji tu tupo wenyewe tumeanzisha kitu ambaye founder ni anaitwa Idari Kapo na Big Sheshe yupo hapo, tuko naye Peti. Yeah, washikaji tu.
Kwa hiyo tutaenda mbali zaidi, tutaunda pia kundi kama lilivyokuwa UMG au itakuwaje?
Of course. Na kuhusu mambo ya kundi na nini, sasa hivi nafanya kazi solo, kwa hiyo kwa mambo ya makundi sasa hivi hapana.
Sawa, ugumu uko wapi kwenye Hiphop?
Mimi sioni ugumu wote.
Au ni ugumu wote? Kuna hao wasanii ambao unakuta mtu leo kaimba akachana kidogo alafu kesho anaacha na kukwambia kuna ugumu. Kitu gani ambacho unawashauri?
Sasa unajua kila mtu ana safari yake, kila mtu anajua njia yake anavyotembea. Kwa hiyo siwezi nikasema, huwezi jua kwa nini mtu anasema ameacha, amequit, umeona? Sababu hata mimi mwenyewe kuna siku naweza nikasema nimequit, nitakuwa na sababu zangu. Kwa hiyo siwezi kumzungumzia mtu mwingine akiquit itakuwa na sababu gani. Yeah.
Sawa. Ukiingia kwenye Instagram ukaposti kitu, comment nyingi sana watu wanakuita Mr. Gucci. Kwa nini Mr. Gucci? Ukiachana na kwamba unaitwa mbuzi.
Mimi sijawahi kuona mbona hiyo comment.
Mimi naona mara kibao unaambiwa Mr.
Mimi sijaiona.
Gucci, Mr. Gucci, Mr. Gucci.
Labda tu kwa sababu anaona anavaaga Gucci na nini, lakini
Hiyo ndio brand ambayo hapo umeichagua.
hamna, mimi navaa brand tofauti tofauti. Mimi navaa African Boy, navaa brand tofauti nyingi tu. Yeah.
Sawa, kitu gani ambacho unapenda kukifanya sana ukiwa peke yako?
Nikiwa peke yangu napenda kucheza game, labda na kuandika mistari.
Basketball sasa hivi umeacha?
Sijacheza muda mrefu sana.
Aha, sawa.
Yeah.
Ukiwa studio, kitu gani ambacho huwa kinakupatia mzuka wa kuweza kuandika au kuingiza ile vocal?
Beat.
Beat.
Yeah.
Aha. Kwa hiyo beat huwa linakuongoza kutengeneza mistari.
Yeah.
Ah, okay.
Mimi huwaga kazi zangu zote nafuata beat.
Inakuchukua muda gani kuandika yale mashairi?
Inategemea na maudhui ya wimbo. Wimbo ukiwa na maudhui ambayo yanahitaji kuwekeza zaidi akili kwenye kuandika, inatumia muda mrefu. Sometimes unaweza hata usimalize kwa siku moja. Yeah.
Sawa.
Lakini kuna nyimbo zingine tunazimaliza kwa dakika chache tu.
Jina la wimbo na wimbo wenyewe, kipi kwako huwa kinaanza?
Unaanza wimbo. You know?
Wimbo alafu baadaye kuja kupatia jina.
Yeah, kwa sababu jina sio lazima liwe linatoka kwenye neno ambayo ipo kwenye wimbo. Yeah, unaweza kaipa ngoma yako jina lolote.
Sawa. Jana wakati uko stejini kuna dogo alikuwa amepanda alafu ukawa umemwahidi kitu. Anaulizia vipi? Anakukuta wapi?
Yeah. Nimempa namba yangu kwa hata ni check. Akinicheck nitampa namba uongozi, nitaambia jinsi gani tuende tunaweza tukamsaidia kama atahitaji kufanya kazi studio, mimi nitalipia production.
Ah, okay.
Yeah.
Huyo ndo Young Lunya anakuambia kwamba yeye production atailipia na kila kitu. Kitu gani ambacho unawaambia wana Mwanza? So far jana wamekupatia support kubwa sana sababu wakati umepanda yani ile vibe ni kusema ai say huyu kweli ni mbuzi mwenye.
Yeah, ndio. Yeah.
Kitu gani ambacho unawaambia?
Yeah. Mimi nawaambia nawakubali sana kwa sababu Mwanza ni moja kati ya mkoa ambao Na mashabiki wengi sana ukiachana na Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi nawakubali sana na naangalia mbele kuandaa show ya tamasha langu mwenyewe. Kwa hiyo hope to see them next time soon. Yeah.
Sawa, next time soon Young Lunya anaenda kuleta hilo tamasha lake ambalo litafanyika yamkini Mwanza ndio itakuwa ndio sehemu ya kwanza, eh?
Yeah. Sijajua bado kwa sababu sijapangilia. Yeah.
Haujapangilia bado, eh? Sawa, album mwaka huu inatoka, eh?
Yeah. Yeah.
Sawa, asante sana kwa time yako.
Asante. Wakija vibao na kaa, wampea vikao takaa, mawaki nafasi ya kuongea si wapi, waga na wanyenyepaa. Nimewapa nafasi ya kunijua jina wakataka na napokaa. Leo napendwa sababu nacho nkikosa habari zinatapakaa. Yo, already know baby. Naitwa Young Lunya aka Mbuzi na sasa hivi naangalia Yuboxtv. Usahau ku like na kusubscribe. We out here.
Yuboxtv.